Taarifa yetu katika mfumo wa Vehicle Tracking System VTS, ambao mfumo ule tunautumia wenzetu wa LATRA ambao wanadhibiti vyombo vya usafiri wa ardhini na jeshi la polisi, imeonyesha kwamba gari ile ilikuwa haijafungwa, ilikuwa inachezea ile VTS, na ilionekana kwa mara ya mwanzo ikiwa maana gari ile, basi ile ya Machame, basi la Machame Investment lilitokea Dodoma, lilikuwa linakwenda Arusha, na lilionekana chuo cha mipango. Baada ya pale halikuonekana tena, likaja likaonekana likiwa limefika kijiji kinaitwa Boai. Ukienda kwa njia hii, Boai ni mbele kidogo, kijiji kama cha kwanza kwanza unapoanza mkoa wa Manyara. Baadaye ikaja ikaonekana kijiji kinaitwa Bonga, ile ikasoma kwenye mfumo. Kwa hiyo huku kwingine kote ilikuwa inaionekana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yule dereva alikuwa ana disconnect basi lake lisionekane kwenye mfumo. Na LATRA kwa kushirikiana na polisi walimuona kwenye mfumo na wakamfuata akiwa basi limefika stendi ya Babati, wakamuonya na kumjulisha kwamba gari yako inacheza na mfumo, lakini inakwenda kwa spidi kubwa ambayo hairuhusiwi kisheria. Pamoja na kumuonya huko, alipotoka pale hakufika mbali akapata ajali na kusababisha vifo hivyo vya watu 8 na wengine zaidi ya 50 ambao wamepata majeruhi. Kwa hiyo kimsingi amevunja sheria, na sheria yetu ya usalama barabarani ya mwaka 1973 ambaye imefanyiwa marejeo mwaka 2002 hairuhusi mtu yoyote kuchezea mfumo wa udhibiti mwendo, kwa sababu udhibiti wa mwendo umesemwa katika sheria hii kwamba mtu yoyote haruhusiwi kuendesha gari ya abiria isipokuwa taksi hadi gari hiyo iwe imefungwa kidhibiti mwendo au kifaa chochote maalum kwa ajili ya kudhibiti na kuhifadhi taarifa ya mwendo wa gari hilo la abiria. Sheria ndivyo inavyosema. Kwa hiyo huyu wamevunja sheria. Lakini pia pamoja na huyu dereva ambaye amefanya haya, tunao madereva ambao kwenye mfumo wetu wa VTS, lakini pia kwenye mfumo wetu wa jeshi la polisi ambao kutumia rada, tunawajua madereva ambao wao ni waendeshaji wabaya, wanaendesha vibaya mabasi ya abiria. Na kwa hivyo leo nimewaita hapa ili niweze kuwataja madereva, kwa sababu mfumo huu wetu upo nchi nzima. Ni katika nchi nzima unaona magari yote yanavyosafiri, yote unaona mpaka na mwendo yanayokwenda. Kwa hiyo nitawatajia hapa madereva ambao wamefanya vibaya katika miezi mpaka mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Madereva hawa ndio wanaoonekana waendeshaji wabaya wanaojirudia rudia, notorious drivers, ambao katika mifumo yetu tumewabaini, hata wakionywa, wakipigwa, wakipewa adhabu bado wanajirudia rudia. Kwa hiyo agizo langu kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na LATRA, jeshi la polisi kitengo cha traffic kushirikiana na LATRA, wachukue hatua za kisheria kwanza kwa madereva hawa, na adhabu ambayo ninapendekeza ambayo inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria ni kuwafungia hawa madereva kwa kipindi kisichozidi miezi 6, kuwafungia leseni zao, na hawaruhusiwi kuendesha gari la abiria mpaka baada ya muda huo. Lakini kwa uamuzi na kwa mamlaka nilionayo nimeamua wafungiwe kwa kipindi cha miezi 3, na baada ya kumaliza kifungo hicho cha miezi 3, ikiwa ni sambamba na adhabu nyingine, watarudi kufanyishwa mtihani upya ndipo waweze kurejeshewa leseni zao. Kwa hiyo kama watafeli hawataendesha tena magari ya abiria. Nimeona niseme hili kwa sababu kusema kweli hatuwezi kuchezea uhai wa watu. Na nitoe rai kwamba wamiliki wa mabasi haya ambao madereva wao wamekiuka sheria za usalama barabarani wachukue hatua zaidi ya hizo, ikibidi hata kuwaondoa kufanya kazi za kuendesha magari yao, kwa sababu na wao jambo hili linawaharibia biashara.